Eyo, inakuwaje? Mambo vipi? Is yet another day, another blessing, na kama kawa na kukaribisha once again kwenye Rama K Online, ambapo leo nataka nikusogezee faili la maisha na muziki ya mmoja kati ya wasanii wa injili wenye uwezo mkubwa sana kutoka hapa 254. Namzungumzia Collins Faleth Shaw maarufu kama DAR Mjomba. Mshikaji alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1994 katika mtaa wa Mathare North hapa jijini Nairobi. Ni mtoto wa kwanza kwa familia ya watoto wanne. Alisomea shule ya msingi ya Mathare North na baadaye kujiunga shule ya upili ya Sunflower iliyoko mtaani Kariobangi. Alianza harakati zake za muziki mwaka 2011 baada ya kuachia wimbo wake Lavenda, nyimbo ambayo kulingana na DAR Mjomba mwenyewe ni kwamba haikufanya vizuri sana kipindi hicho. Mshikaji alikuwa bado yupo kidato cha pili.
Lakini anajililia, anashindwa ni nani wa kumwambia. Ilibidi ushauri wa wasichana, shoga wenzake, ni nini cha kufanye?
Hivi unajua DAR Mjomba alipataje jina la kwake? Sasa ni hivi, mwalimu aliyekuwa akimfundisha mshikaji kuimba alikuwa anajulikana kama Mjomba. Sasa design kama akaamua kumpa hilo jina kama inheritance fulani hivi, na kutokana na Kiswahili chake hasa kwenye uandishi wa nyimbo zake, washikaji wakaanza kumuita Mjomba wa Dar, yani mjomba wa Dar es Salaam, na baadaye akaamua kujiita DAR Mjomba. DAR Mjomba alipitia maisha magumu sana udogoni mwake. Baada ya kuachia kazi ya Lavenda, akaona haimpi faida yoyote. Mzee baba aliamua kujiunga na genge la vijana ambao walikuwa wakijihusisha na uporaji na wizi kule Mathare. Unaambiwa kwamba baada ya miezi 7 ya uhalifu, kundi lake likaenda kufanya uporaji katika mtaa wa Riverside, na kwa bahati mbaya wote wakauawa, na DAR Mjomba kwa bahati nzuri hiyo siku hakuwepo, so akasurvive na kuamua kubadilika kabisa, na akaamua kuanza kufanya biashara ya mayai. Katika biashara yake ya mayai, unaambiwa kwamba mzee baba alikuwa akitumia baiskeli yake kuzungusha mayai katika mitaa tofauti, na kwa bahati mbaya baiskeli yake bado ikaja ikaibiwa na wahuni. Mwaka 2016 DAR Mjomba aliamua kuachia wimbo wake wa pili kwa jina Niombee, wimbo ambao ulimtambulisha vizuri sana kwenye tasnia muziki hapa 254 na pia ukamfanya akapata nominations kwenye tuzo za Groove Awards mwaka 2017 kama New Artist of the Year. Mwaka uliofuata, mwaka 2017, DAR Mjomba alipata mchongo wa kusaini na lebo ya Genius Records inayomilikiwa na DJ Sadic na kuachia ngoma yake ya tatu Kong Kong ambayo ilipata recognition na kutajwa kama kolabo kali mwaka 2019.
Kong Kong, Yesu anabisha ye, fungulie eh, eh. Kong Kong, yeah, anabisha ye, fungulie eh, eh. Kong Kong, Yesu anabisha ye, fungulie eh, eh.
Ilikuwa kama turning point fulani hivi, maana jina la DAR Mjomba lilipenya kila kona ya 254 na rasmi akakubalika na gospel industry ya Kenya. Julai mwaka 2019, DAR Mjomba alisepa zake Genius Records na kujiunga na lebo ya Safari Records ambapo alisaini mkataba wa miaka 5 na baadaye kuachia wimbo ambao unajulikana kama Tunapendana ambao ulimwongezea umaarufu zaidi na kufunga vizuri sana mwaka 2019 kwa kishindo. Mshikaji hakuishia hapo. DAR Mjomba aliamua kuachia kazi yake ya pili chini ya Safari Records hiyo hiyo inayomilikiwa na Efanta Safari, wimbo ambao unajulikana kama Shukrani. Humo ndani alimshirikisha msanii mkubwa sana wa muziki wa Injili Alice Kamande, wimbo ambao mpaka right now tunaweza tukasema kwamba ni kama wimbo wa taifa vile.
Yeah, yeah, yeah. Alice Kamande.
Na DAR Mjomba. Kati ya wafalme hakuna wa kulinganishwa na wewe. Kiganjani umenichora, kila siku mimi nibaki na wewe. Sikumbuki ya zamani, umeifanya historia. Machozi yangu ulifuta zile enzi nilipolia. Yule yule alivuliwa mavazi akatemewa na mate, yule yule alipigwa mijeledi.
Tukiachia mbali nominations kwenye Groove Awards mwaka 2017, DAR Mjomba pia alishawahi kushinda tuzo za Kenya Gospel Music Awards KEGMA na Mzuka Awards kama mwanamuziki bora wa kiume, yani Best Male Artist of the Year. E bwana, naona bora niishie hapa maana yapo mengi sana ya kusema kuhusiana na DAR Mjomba, ila nahisi hii inatosha kwa leo eh. Stick around for more entertainment stories, na pia hakikisha kwamba umesubscribe ili usipite na chochote ambacho kinawekwa humu ndani. Wananiita Rama K.